Juzi na mimi nataka nimwandikie message nyingine nimhamasishe, naomba mnialike huko nije nihubiri. Kuna mashine za kutafsiri zipo. Sasa naonaga kwenye mikutano mikubwa wanawekaga vitu kwenye masikio hivi. Ile ni mitambo inayotafsiri. Naambia nitahubiri Kiswahili, mtageuza huko wenyewe kwa wenyewe. Au mtaandaa mtu huko atakayenisaidia. Lakini nitaenda kwa sababu mnamtumikia Mungu aliye hai ambaye amesema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo usikae kama mkao wa kukaa tu Tanzania, anza kujipanga, kuna wakati utaenda. Waimbaji, kaeni vizuri. Na ukipata hela Alamano, kata passport. Naenda msiru, kata passport. Mwezi wa 8 nimeandikwa mkutano Kenya. Ukate passport. Kwa sababu hii dunia ni ya Bwana na sisi tumeitwa tumtumikie nani? Na mimi ni askofu, lazima niende mikutano mikubwa ya maaskofu. Jana nimepata nafasi kukaa na watu ambao wametoka ofisi ya rais jana. Wakasema sisi tumetumwa na rais tuongee na watumishi wa Mungu, yani tufanye leo kama Samia amekaa hapa, mnamshauri nini? Kila mtu atoe mawazo. Na msitoe mawazo yale ya kibinafsi kwamba mimi sina kiwanja cha kanisa. Toa kwamba unataka taifa liweje. Toe mawazo kama mtumishi wa Mungu unataka taifa liweje. Tukapata neema kuongea. Jana nilikuwa naangalia kwenye taarifa nikaona havijaruka, lakini wanaweza karusha, mtaniona. Haleluya. Kwa usikae kinyonge. Dunia iliumbwa kwa neno. Anza kutamkia. Ukifika pale kwenye biashara yako, hata kama imekaa vibaya, sema wewe biashara, sikiliza. Wewe ni supermarket. Supermarket. Kuna watu watakuja hapa kununua. Kuna watu watakuja hapa, mimi nitakopesha. Hata kama leo nakopa, sema mimi nitakopesha, alafu usikope bila mpango. Usikope kwa sababu unataka ununue suti. Alama hiyo hamna. Kopa kwa malengo. Kama hivi ulivyokopa boda boda ili uwe unawahi ibada safi. Na mimi nakuombea, yani uvuke hapo haraka, alafu Mungu akupe na gari. Kwa sababu ile gari unaoendesha ingekuwa ya kwako, mimi nikikwambia kila usiku wewe unanipa zoezi la kuendesha. Sababu mimi nataka nijifunze haraka sana kwa sababu ya kwangu iko njiani. Sasa ile ni ya watu, huwezi, huna uhuru nayo. Lakini kwa sababu ziko shule, mtaomba mnilipie ada, mtaenda. Na mkikosa kulipa Mungu atainua tu watu, kwa sababu Mungu ana watu. Na nimeona Mungu akiinua watu hata Waislamu. Mimi ni mchungaji wa watu wote. Mimi sibagui. Kuna watu ambao pale wanaendaga hapo jirani kulewa. Ni washirika wangu kabisa na wananiheshimu. Wangepita hapa kwa baba yetu mchungaji. Hapa kwa baba yetu mchungaji. Kuna wengine wanapita pale, mama kuna chakula, naambia kama kipo wape. Wape, hawa ni washirika wa kesho. Juzi mwingine kaenda kankatia majani. Baba mchungaji, nimeona majani pale yako kibao. Naona nikuletee babangu. Nasema jina la Bwana amelewa. Lakini najua kwamba Yesu hajaniita kwa ajili ya, kama Bwana alikuja kwa ajili ya watu wote, na mimi Bwana ameniita kwa ajili ya watu wote. Lakini wewe ambao uko hapa, kaa mkao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Zile baraka za Bwana zitakapoanza kuachiliwa, wewe hautakosa. Mungu hatakuacha. Haleluya. Tia moyo hii kazi, sababisha hii kazi ifanye nini? Iende. Alafu endelea kujitabiria. Kila ukikaa usikae kinyonge kwamba mimi maisha yangu yatakuwa hapa. Paulo, anza kujitabiria. Wewe ni mtu mkubwa. Hata juzi wakati tunaongea, wewe ndo kaka kwenye ile familia. Na dada huwa ni watu wa machozi machozi. Yaani wewe uwe jasiri kama nini? Kama simba, simba dume. Unakuwa na ujasiri. Hata kama unapata hela ndogo ndogo, endelea kukiri, mimi nitapata hela kubwa tu, na watu wa nyumba zangu watakuja wakinizunguka mimi nikiwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaosoma, someni kwa bidii. Mimi naamini muda sio mrefu ndani ya kanisa hili watakuwepo pia mawaziri wanaotokea ndani ya kanisa hili. Watoto wetu hao wanaosoma, wengine wako form 5, wengine wako form 4. Naomba msome kwa bidii mkiwa na malengo, muwe na shabaha. Msisome tu na mimi niitwe msomi. Soma ukiwa na malengo. Tupate daktari. Namshukuru Mungu. Nani mwaka huu anamaliza Omega. Anamaliza tayari, anapata degree yake ya daktari. Kwa hiyo ndani ya kanisa hili mtu ambaye tumemlea tangu akiwa mdogo, alikuja hapa akiwa kama Samueli. Tumekaa naye, hajui kupenga kamasi. Leo amesoma, amemaliza form 6, ameenda chuo cha udaktari, anamaliza mwaka wa 4. Kwa hiyo itafika siku Kama anatokea waziri hapa ndani ya kanisa, unafikiri atatoa?